Ningependa umgeukie mwenzako mwambie umepewa neema, achiliwa kutoka kwa watu. Mwambie umepewa neema, achiliwa kutoka kwa watu. Bwana Yesu asifiwe. Nijalie unyenyekevu e Bwana wangu, nipe e Bwana wangu, nijalie unyenyekevu, nijalie unyenyekevu e Bwana wangu, niondolee kiburi e Bwana wangu, nipe moyo wa saburi e Bwana wangu, niondolee mashindano e Bwana wangu, nijalie unyenyekevu, nijalie unyenyekevu e Bwana wangu, niondolee, niondolee kiburi e Bwana wangu, nipe moyo, nipe moyo wa saburi e Bwana wangu, niondolee mashindano, niondolee mashindano e Bwana wangu, nijalie, nijalie unyenyekevu e Bwana wangu, niondolee, niondolee kiburi e Bwana wangu, nipe moyo, nipe moyo wa saburi e Bwana wangu, nikutumikie siku zote. Baba, katika jina la Yesu tunasema ni asante kwa nafasi umetujalia adhuhuri ya leo tukaweze kupokea kutokana na wewe Mungu. Tunaomba Bwana ukaweze kama chombo chako siku ya leo nikaweze kuleta habari njema kwa watu wako kulingana na mapenzi yako. Hey Mungu, najua ya kwamba siku ya leo tutainuliwa, mioyo yetu iliyovunjika Bwana itapata nguvu, itaweza kurejeshwa Bwana. Amani iliyotoweka Mungu wetu siku ya leo tuwaomba ikaweze kurejeshwa na Roho wako Mtakatifu kupitia neno lako siku ya leo Bwana. Tunaomba Bwana tukijua yote yanawezekana kulingana na mapenzi yako na neno ambalo umetuletea siku ya leo, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na takuamini. Sote tuseme amina. Tukae chini tukisema nimepewa neema. Tuseme tumepewa neema. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa tukijua ya kwamba tumepewa neema, ni vizuri tujue tu kama wafuasi ya Bwana pa kuachiliwa kutoka kwa watu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa kusema ya kwamba Mungu ni mwema siku ya leo na ya kwamba ni mwaminifu katika maisha yangu. Sichukulii haya maneno yote ama wakati kama huu ukiwa kawaida kunena neno lake katika madhabahu haya yake siku ya leo. Sio ya kwamba mimi naweza ama sio ya kwamba najua sana, ila kwa neema yake nikaweza kusimama mbele zenu siku ya leo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mgeukie mwenzako mwambie una neema kweli. Muulize tena, una neema kweli? Bwana Yesu asifiwe. Sisi kama Wakristu ama wafuasi wa Yesu wakati mwingine tuna wasiwasi ama tunaona kana kwamba Bwana hayupo nasi ama hajatupatia ile neema ambayo tunahitaji kufanya kazi ambazo tunafaa tuzifanye katika ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe. Na moja ya vita vikubwa ambavyo waumini wengi wanapigana leo sio vita ya uchawi wala umasikini, bali ni utegemezi mkubwa sana kwa wanadamu. Wengi wanajua Mungu amewapa neema, lakini bado maisha yao yanaongozwa na maoni ama kibali na idhini ya watu ambao wako karibu na wao. Shetani ashindwe. Shetani ashindwe. Ni vizuri ya kwamba ujue ama utambue ya kwamba Yesu amekupatia neema ya kutosha ya kuweza kufanya kazi ambazo wewe unafanya katika ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri ya kwamba ujue Mungu amekupa neema ya kutosha ya kusimamisha boma yako ikaweze kusimama imara. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri ujue ya kwamba Mungu amekupa neema na kibali cha kutosha cha kuombea hiyo biashara yako na ikaweza kunawiri. Haleluya. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe.
Ni vizuri tujue Mungu anataka tukumbuke kwamba neema haitokani na wanadamu. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo neema ama hicho kibali hakitokani na nani? Na binadamu ama marafiki zetu. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Ila ni Bwana tu ako na kibali cha kutosha cha kuweza kukalisha ama kuchunga watoto wako hata wakiwa pale shuleni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Kwa hivyo watu wanaweza kuwa njia ya baraka katika maisha yetu. Watu ambao wamekuajili wanaweza kuwa njia ya baraka katika maisha yako. Ila ni Mungu amewapatia hicho kibali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri tujue ya kwamba kama Wakristo hicho kibali kinatokana na nani? Kwa hivyo sisi kama Wakristo tusiweke mategemeo yetu ama matumaini yetu kwa binadamu ama watu, ila tuweke matumaini yetu kwa Mwenyezi Mungu aliyetuumba na anayejua chochote kile ambacho tunahitaji katika maisha yetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri ujue ya kwamba ni Yesu tu peke yake, ni Mungu tu peke yake ndiye chanzo cha maisha yako. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri tujue ya kwamba, ningeomba yule ambaye anatuprojektia tupatie Zaburi 75 6 to 7, na tukijua ya kwamba neema yako haitokani na watu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba Zaburi 75 mlango wa 6-7 inasema ya kwamba kuinuliwa hakutoki mashariki wala magharibi wala kusini, bali Mungu ndiye mwamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Bali Mungu ndiye nani? Mwamuzi wa kila jambo katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na inamalizia ikisema ya kwamba umshusha huyu na kumuinua huyu. Praise the name of the living God. Psalms chapter number 75 verse number 6 to 7. Kindly project for us. Biblia inatufunza ya kwamba na tujue ya kwamba neema ambayo Mungu ametupatia ama neema yetu haitokani na watu wa hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Na ningependa tusome sote kwa pamoja wa Kristo. Biblia inasema ya kwamba msiinue pembe yenu juu wala msinene kwa shingo ya kiburi. Verse number 6, the Bible says what? Maana siko mashariki wala magharibi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nini? Siko mashariki wala nyikani itokako heshima. Verse number 7 ya mwisho. Verse number 7. Wewe unalala kwa nini hapo kwa hiyo screen? Bali Mungu ndiye hahukumue umdhili huyu na kumwinua huyu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wakati mwingi kama Wakristo mambo ambayo tunayategemea ni kulingana na vile ambavyo Mungu alitubariki. Ina uwezekano ya kwamba Mungu alikubariki kupitia mchungaji Clifford ama rafiki yako ambaye unajua, alafu unakaa hapo umeegemeza matumaini yako kwake, ukifikiria kana kwamba hapo ndipo baraka zako zitatoka tena. Hivyo ndivyo sivyo, tunafaa tuweke matumaini kwa binadamu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Tunafaa tuweke matumaini yetu kwa Yesu Kristu ambaye anatupatia kibali cha uzima. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Kwa hivyo tunakumbushwa ya kwamba hata Daudi hakupata ufalme kwa sababu ndugu zake walimkubali. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Pia tunakumbushwa ya kwamba Yusufu hakufika ikulu kwa sababu ndugu zake walimpenda. Mungu ndiye aliyefanya nini? Aliyemuinua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukitegemea wanadamu wakuinue ama wakupe kibali cha kufanya kazi yako ama biashara yako, wewe utaanguka. Shetani ashindwe. Shetani ashindwe. Ndiposa tunakumbushwa mambo ya Yusufu, vile ambavyo alifika ikulu kwa sababu ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunakumbushwa ya kwamba watu hawawezi kuzuia ambacho Mungu ameamua kukifanya katika maisha yetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Hata maadui wetu hawawezi kuzuia chochote kile Mungu amehakikisha ni chetu katika ulimwengu huu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ningeomba utuprojektie Yohana 1:11, John chapter number 1 verse number 11. Tukijikumbusha ya kwamba ni vizuri tujue tunafaa kuacha kutafuta kibali cha kila mtu. Unajua kuna wale ambao wakitaka kufanya chochote kile wanataka kwenda kuambiwa kama wanaweza kukifanya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa tuache kutafuta kibali cha kila nini? Cha kila mtu. Yohana inasema nini? Yesu alikuwa mkamilifu, lakini bado alikosolewa na alipingwa na alikataliwa. Bwana Yesu asifiwe. John chapter number 1 verse number 11. John chapter number 1 verse number 11, the Bible says what? Alikuja kwake, wala walio wake hawakufanya nini? Verse number 12. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa nani? Wa Mungu. Ndio wale waliaminio jina lake. Verse number 13, the Bible says what? Waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa nani? Bali kwa nani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunakumbusha ya kwamba Yesu alikuja kwa walio wake, wala walio wake hawakumpokea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ikiwa Yesu mwenyewe alikataliwa, usishangae wewe kama mfuasi wa Yesu, wewe kukosolewa au kukataliwa ama kutokubalika. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Unaweza kuwa mahali ulioleka wewe unakataliwa. Inaweza kuwa mahali ulianzisha biashara imekataa kunawiri. Bwana Yesu asifiwe. Ninakujulisha ya kwamba siku ya leo usingoje kibali cha hao watu. Bwana Yesu asifiwe. Ungoje kibali cha Bwana aliyeanzisha hiyo biashara, aliyeanzisha hiyo boma yako, aliyefanya ukaolewa katika hiyo boma. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hatuhitaji kila mtu hatupende, ila kusudi la Mungu litimie. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata wakitukataa, hata wasipotupenda, hilo sio hoja. Bwana Yesu asifiwe. Wasipotusikiliza, hilo silo hoja. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Hao wachai waende wakagange yale yote wanapenda kuganga, hilo silo hoja. Bwana Yesu asifiwe. Ila kitu ambacho tunatumainia kama Wakristo ni nini? Kibali cha Bwana. Ambia mwenzako kibali cha Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Project for us Mithali 29:25. Mithali 29:25. Biblia inatukumbusha ya kwamba ni ukombozi kutoka kwa hofu ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba kuwaogopa wanadamu huleta mtego, bali amtumainie Bwana atakuwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Proverbs 29:25. Mithali 29:25. Na ningependa tusome sote kwa pamoja wa Kristo. Biblia inasema nini? Kuwaogopa wanadamu huleta nini? Huleta nini? Bali amtumainie Bwana atakuwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Wewe uko hapo siku ya leo umekuwa ukiogopa watu, ukiogopa watu vile watasema kuhusu hiyo boma yako, vile watasema kuhusu watoto wako, italeta nini? Mitego. Shetani ashindwe. Bwana Yesu asifiwe. Bali tunakumbushwa watu ambao wanamtumainia huyu Bwana watakuwa nini? Watakuwa nini? Watakuwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo watu wengi wamecheleweshwa na hofu ya watu, wanaogopa watu vile watasema kuhusu maisha yao ama kuhusu familia zao ama biashara zao. Wengine wanaogopa hata kukosolewa katika vitu ambavyo wanavifanya katika maisha yao.
Wengine pia wanaogopa kukataliwa. Kwani ni wewe wa kwanza kukataliwa katika ulimwengu huu? Ni wengi sana wamekataliwa. Kwa hivyo sio wewe wa kwanza na utakuwa wewe wa mwisho. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini tunakumbushwa Mungu anatupa neema. Lazima akuondoe kwenye kifungo cha maoni ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Sababu kuna yule ambaye ataingia katika maisha yako na kuambia hautaweza. Shetani ashindwe. Kuna yule ataingia katika maisha yako akwambie hiyo biashara yako haitanawili. Shetani ashindwe. Wengine tunawaita marafiki lakini wamevalia ngozi ya nini? Ya kondoo. Shetani ashindwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ningependa pia tujikumbushe ya kwamba ujumbe huu ni wa kanisa na taifa ya Yesu. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu katika nyakati hizi ambapo wengi wanatafuta msaada, ajira na pia fursa na ushawishi kutokana na watu ama kwa wanadamu, tunapaswa kukumbuka kuwa hatima yetu iko mikononi mwa Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Hatima yetu iko kwa nani? Mikono ya Mungu peke yake. Ila si kwa mwanadamu yeyote yule. Bwana Yesu asifiwe. Ila sio kwa yule ambaye amekuajiri. Bwana Yesu asifiwe. Ila sio kwa huyo rafiki yako ambaye unaona kama anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Ila iko kwa nani? Mikono ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo neema ya Mungu inaweza kukufungulia milango ambayo hakuna mwanadamu yeyote yule anaweza kuifunga. Can I hear an amen? Can I hear an amen? Bwana Yesu asifiwe. When that divine favor of God locates you, hakuna mtu ambaye anaweza kuziba huo mlango ambao Mungu amefungua. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Na ikiwa Mungu amekusudia kukubariki ama kuinua biashara yako ama kubariki uongozi wako ama kufanya mambo makuu katika familia yako, na hivyo ndivyo na ambavyo atafanya nini? Atafanya huyu Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Kama alikuwa amesema utapandishwa cheo, lazima upandishwe cheo. Bwana Yesu asifiwe. Wakusema lazima watafanya nini? Watasema. Na wakupinga lazima watafanya nini? Watapinga. Lakini hilo sio hoja. Ambia mwenzako hilo sio hoja. Bwana Yesu asifiwe. Sababu hatutawaziba hiyo midomo kutoongea. Wacha wafanye nini? Waongee. Bwana Yesu asifiwe. Kwani walipewa midomo ya nini jameni? Si ni ya kuongea? Mbona basi waogope? Na tumeambiwa kuogopa kunaleta nini? Mitego. Shetani ashindwe. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa utupatie Yeremia, Jeremiah chapter number 17 verse number 7. Biblia inasema ya kwamba abarikiwe mtu ambaye anayetumainia Bwana. Jeremiah chapter number 17 verse number 7. Jeremiah chapter number 17 verse number 7. The Bible says, abarikiwa mtu ambaye anayetumainia Bwana, ambaye matumaini yake ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tusome sote kwa pamoja. Amebarikiwa mtu yule anayetegemea nani? Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Kwa hivyo Mungu anaweza kutumia mtu akaweze kukusaidia wewe leo na kutumia mwingine kesho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usifunge tumaini lako kwa mtu mmoja ukifikiria huyo ndiye ako na baraka zako. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Na ndiposa alisema ya kwamba yeye hayuko huko mashariki ama magharibi. Bwana Yesu asifiwe. Wala kusini wala kaskazini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wewe unafaa kuwa tayari kupokea kibali cha Bwana wakati wowote kutokana na mtu yeyote yule. Bwana Yesu asifiwe. Maana hata huyu Mungu anaweza kubariki kupitia hata huyo adui wako. Kwa hivyo fungua macho yako ya kiroho ujue wakati Mungu anaponena na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunapomtegemea huyu Mungu hatutakata tamaa watu wakituacha. Bwana Yesu asifiwe. Tusimameni kwa miguu yetu. Wala pia hatutayumba watu wakitukataa.
Bwana Yesu asifiwe. Hatutapoteza amani hata wakati marafiki zetu watatusaliti. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hatutapoteza hiyo amani. Huyu Bwana ataturejeshea hiyo amani. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu amekupatia nafasi siku ya leo akikujulisha ya kwamba amekupatia hiyo neema. Kwa hivyo uachiliwe katika mikono ya hao watu ambao unafikiria wao ndio wako na baraka zako. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Mungu anaweza kuingia katika boma yako kurejesha amani kwa njia zozote zile. Bora yake tu peke yake unamwamini huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu anatujulisha ya kwamba ametuwekea neema juu ya maisha yetu, na pia tusiishi kwa ajili ya sifa za watu. Kuna wengine pia wangependa kusifiwa sana, kuinuliwa sana, kupongezwa sana. Siishi hayo maisha tukingoja watu watuchapie makofi ndiposa tukaweze kuendelea kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana tumejulishwa ya kwamba tumepewa neema na kibali cha kuendelea kufanya kazi ya Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali kufunga maono yako kwa ajili ya maono ya watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Kama Mungu amekupa hiyo neema, hakuna mtu anayeweza kuiondoa katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Na ningependa sasa wakati huu tuchukue hiyo nafasi tukaweze kumwambia Mungu asante kwa kutupatia hiyo neema. Na ni neema ambayo huwezi kuinunua na fedha ama kuitafuta na uwezo wako, ila tu kwa kumtumainia huyu Mungu siku ya leo ataleta hiyo neema katika maisha yako. Ningeomba uanze kufungua kinywa chako mahali uliko na uanze kumwambia Mungu ni asante kwa hiyo neema na hiyo kibali ambacho ameweza kuleta katika maisha yako cha kuendelea kufanya yote ambayo ungependa kufanya katika boma yako kupitia biashara yako, na Mungu atajidhihirisha kulingana na mapenzi yake. Fungua tu kinywa chako mahali uliko na uanze kumshukuru huyu Mungu ukimwambia asante kwa hii neema na kibali ambacho ameweza kuleta katika boma yako, ameweza kuleta juu ya watoto wako, katika ndoa yako na mambo yote ambayo unafanya katika kazi yako. Mungu atakubariki na hiyo biashara yako itanawiri katika jina la Yesu. Ulisema naposhindwa nikuite, hivi leo nakuita nisikie, usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu uniongoze. Ulisema naposhindwa nikuite, hivi leo nakuita nisikie, usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu uniongoze. Ulisema naposhindwa nikuite, hivi leo nakuita nisikie, usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu uniongoze. Mara ya mwisho ulisema naposhindwa nikuite, hivi leo nakuita nisikie. Tusikie, hey Bwana, usiende mbali nasi, usiende mbali nasi ye Bwana, Usituache peke yetu, usituache peke yetu, e Bwana. Wewe ndiye Mungu ambaye utatuongoza katika kila jambo katika maisha yetu. Tunasema ni asante Mungu siku ya leo. Baba, katika jina la Yesu tunasema ni asante kwa uwezo wako. Asante Bwana kwa kutuongoza Bwana, kutulijulisha ya kwamba hautatuacha peke yetu. E Mungu, siku ya leo umetuambia tunaposhindwa tukuite, e Bwana. Hivi leo tunakuita utusikie Mungu wetu, utusikie katika familia zetu, ukaweze kurejesha amani Bwana. Usiende mbali na biashara zetu e Mungu, usiende mbali na watoto wetu e Bwana. Tunakuita Bwana siku ya leo, wakati tunaposhindwa Bwana, tunakutumainia e Mungu, ukaweze kutupa nguvu ya kushinda mwovu shetani katika jina la Yesu. Tunaomba siku ya leo Bwana, kwa ajili ya wafuasi wako walio hapa siku ya leo Mungu, ukaweze kuwafungulia milango, ukaweze Bwana kuwatengenezea njia mahali hakuna njia, ukaweze kuwalinda kutokana na ajali barabarani katika jina la Yesu. Baba mfariji mwema, tunakushukuru kwa neema zako juu ya maisha yetu. Leo tunaomba utuachilie kutoka katika kifungo cha kutafuta kibali cha watu, na pia utuondolee hofu ya wanadamu. Utufundishe kukutegemea wewe peke yako, utufundishe kukutegemea katika biashara zetu, utufundishe kukutegemea katika uongozi wetu, utufundishe Bwana kukutegemea katika hali zote. Tusaidie Bwana kutembea katika kusudi lako uliotuwekea Bwana, bila kuzuiwa na maoni ya watu wote Bwana, na neema yako iwe juu yetu Bwana daima, katika jina la Yesu Kristu tunaomba na atakuamini. Tunaomba na atakuamini. Tumchapie Bwana Yesu makofi mazuri.
Maombi, makofi zaidi.